Wizara ya Kilimo imeanzisha mchakato wa kushirikiana na mashirika mbalimbali yanayolenga kuinua uchumi wa kina mama kupitia shughuli nzima ya kilimo-biashara.
Kulingana na katibu katika idara ya kilimo serikalini Laban Kiplangat, akina mama ndiyo nguzo muhimu, huku akiwahimiza kukumbatia mfumo wa kilimo asili kwa lengo la kuzalisha chakula cha kutosha nchini.
Alizungumza haya kwenye uzinduzi wa mpango unaolenga kuwawezesha kina mama na vijana katika sekta ya kilimo mashinani, hasa maeneo kame nchini.
Mihindi basi mihindi kweli.
The women are the consumers of these modules. They are the implementers of these modules. So we are targeting all the women in the whole country. Because if I go to my rural area and see the practice that these women are practicing, I can be able to showcase or even to tell them what I am doing, and they can also replicate in their individual homes.
What we are doing as a ministry is to ensure that we get the right crops, the right animals that will be suitable for this ASAL area. And at the same time, we are promoting the reclamation of this ASAL area through planting of trees that will improve soil fertility.